Hii ni KITV Deen, zaidi ya dini. Ama kweli for all humanity, tunawatakia Ramadan Kareem na saum maqbul. Hii ni Nasaha ya Leo.
Natoa nasaha na umma wa Islamu.
Naam.
Mimi nahuzunika kuingia mwezi inaanza vurugu mwisho.
Naam.
Tarawehe 13 sunna, 11 sunna, hii bid'a. La, yote tumesema 11, 13, 9, 7 amesali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
23 amesali sahaba, nimethibiti na ulama naqalu wamenukulu ijma' nishataja.
Naam.
Sasa na watu wanasali 23, kama mtu anasali 11 na wakuja nakuja juu, hawa waogope Mungu.
Mm.
Katika msikiti yako umezoea 23, siku moja nataka Uislamu usali 11 unakuja juu, haifai. Hii sala wahabia, hakuna sala wahabia. 11 amesali naye kudumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa sala zake ya kila siku.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam, siku nyingine anasali 13, siku nyingine kasali 9, siku nyingine 7. Naam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa azidishi
Mm.
11 mara nyingi.
Naam. Naam.
Usisema hii sala wahabia, hakuna wahabia, ni sala amesali Mtume, yuko katika Sahih Muslim, ulama wote wametaja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wewe 23 tu unaona hii tu sheria, hapana.
Mm.
11 ambaye amechagua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nzuri, na wewe unaona zaidi 11 bid'a, mgobe Mungu. 23 na 36 Malik amesali Madina, wamesali sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulama wamenukuru ijma' na dalili hadithi Ibn Umar. Mtume katika baduu ile kamwambia sali mbili mbili mbili, hajafungia idadi maalum.
Mm. Naam.
Na huyu baduu ataisha porini kule, atajuaje Aisha ameona 11 kwa chumba yake? Hawezi kujua.
Hawezi kujua.
Sasa sala ya usiku iko open kwa nguvu yako wewe. Siku na sali 100 sali 40 sali, lakini kama watu wamechukua raka 11 sio mbaya hii ambaye fi'li ya Mtume Muhammad.
Mm. Naam. Kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Sheikh Mrisho, nasema kitu moja, kila kitu Mtume amedumu naye ni lazima, ni wajibu? Hapana.
Hapana.
Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam baada ya Uislamu ameenda haji mara moja.
Sallallahu alaihi
Islamu leo kama anaenda haji zaidi ya mara moja kakhalif sunna ya Mtume.
wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati anaoga janaba, kwanza anastaji, anaosha mkono, anachukua wudhu kama sala ndani ya choni, baadaye anachukua maji anamwaga kichwani, baadaye upande wa kulia kushoto, anasogea, anamwaga, anaosha mguu, anaenda kusali.
Mm.
Sasa mmoja wetu kama leo ana janaba, kachukua maji tu kaoga, kaweka nia tahir, ijma ulama wanasema tayari, lakini kaacha sunna mustahaba.
Mm.
Sasa hii lazim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anastaghfir Mungu 70, hadithi nyingine 100. Kama mtu anastaghfir Mungu 2000, hakuna alim anasema ni haram.
Mm.
Ni kaida, kila kitu sallam mujarrad Mtume amefanya tu, hakuna dalili nyingine anaonesha lazima kufanya tu Mtume, sio maana yake ni lazima.
Mm.
أسأل الله أن يحرم وجوهكم عن النار يا رب العالمين، وأسأله أن يبلغكم رمضان وأن يجعلكم فيه من عتقائه من النيران. واللهم ارحم كل نفس ما أدركت رمضان، واشف كل مريض يا رحمن، واجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله، واجعلنا في ذاك الشهر من الفائزين يا أكرم الأكرمين.
Hii ni KITV Deen, zaidi ya dini. Ama kweli for all humanity, tunawatakia Ramadan Kareem na saum maqbul. Hii ni Nasaha ya Leo.